Dar es Salaam, Dar es Salaam to Arusha, timu nzima ya Clouds TV, Clouds FM, unaiona ndinga tayari, mnyama amechafuka. Niko na Sam Sasali hapa, Tunaelekea Arusha.
Niko hapa, niko hapa.
Kikubwa kinachotupeleka Arusha ni kitu gani?
RT ama Royal Tour. Hii ndio inatupeleka Arusha.
Royal Tour.
Na unajua kabla mwenye nchi ajaja, kuna watu ambao wanaenda kwenda kufanya uchafu uchafu kidogo.
Tuliokuwa karibu
Tuweze kutangulia kwenda kuweka mambo sawa.
Na niwaambie tu hichi nilichokuwa nacho ni kivutio mojawapo cha Tanzania. Mtu mfupi, hiki ni kivutio mojawapo cha Tanzania, ama unasemaje?
Tuko vivutio viwili, kimoja cha ufupi, kingine cha rangi.
Tuko vizuri.
Kwa vivutio vya nchi sio tu vile vinavyoona mbuga sio na nini, lakini watu pia wanashangaza. Kuna mtu mweusi afu mtu mfupi, alafu watu tunaenda kuhamasisha kule utalii wa vitu vya namna hiyo.
Na nikwambie usije ukachukulia poa ukahisi mfupi basi mfupi sehemu zote. Naomba niishie hapo hapo, sio mfupi sehemu zote. Umeona ndinga zote hizi mbili. Hebu anza kule, anza kule, minyama yote miwili imeamua kufunguka. Tunaelekea Arusha. Unamsikia Tamimu mzee huyu anatoka news bwana. Kwanza nataka uniambie, tunasafiri kwa njia ya barabara. Safari umeionaje mpaka hapa tulipo, njia panda Segera, unaionaje?
Safari ni nzuri sana.
Ndiyo.
Na kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana kwenye barabara zetu. Ukipita Wami utaona kuna ujenzi wa daraja jipya ambalo sasa litaondoa ajali ambazo zilikuwa zikitokea zamani.
Ndiyo.
Lakini pia mandhari nzuri, unapoiacha Tanga unaendelea mbele unaona kile kijani.
Kijani.
Ehe, tunaenda kwenye Royal Tour na kijani ni mazingira na mazingira ni kivutio.
Na kijani Ni kivutio. Ndio. Bwana, unamuona hapa Kija Yunus, Kija Yunus huyu ni mtoto wa kutoka kule Lindi. Niambie kwanza Kija, unaionaje safari yako mpaka hapa tulipo?
Safari ni nzuri.
Safari nzuri.
Yes, kwamba kama ambavyo Tamimu ameanza kusema yale ambayo tunayaona barabarani na ukizingatia kwamba kinachotupeleka Arusha ni Royal Tour na sasa hivi ukipita pale eneo la Wami hivi inakuwa kama vile ndo uko kwenye utalii kidogo yani.
Umeanza utalii mapema.
Yes, Utalii ndo unakuwa umeuanza. Kwa hiyo Yeah, watu wakae mkoa wa Kura.
Watu wakae mkawakula.
Ambaye hajapita Wami sasa hivi akipita baada ya muda ile daraja likikamilika anaweza akapotea.
Bwana, pita Wami mapema, pita Wami.